Hapa tulipo ni Nayu katika kata ya Dabalo, na eneo hili tulipata bahati kubwa, wananchi hawa wenyewe waligundua kuna madini, wakaanza kuchimba kujipatia kipato, kujipatia ujira. Lakini ikatokea tena sintofahamu ambapo mwenyekiti wa kijiji, diwani na viongozi wote walinishirikisha, tukaanza kuifanyia kazi na wakaendelea. Baadaye wao kama wao wakaona sasa wafate sheria, taratibu na kanuni za nchi kwenye madini kuweza kupata leseni na kuweza kuchimba. Kuna waliobahatika, lakini wengine kwenda kwenye kutafuta leseni wanakuta eneo ambalo wao ndio waliolikuta halina mchimbaji, wao ndio walianza, wanakuta tena lina leseni ya mtu mwingine. Hapo kidogo pakatokea sintofahamu, Mheshimiwa Waziri, iweje wao wakazi wa Dabalo, wakazi wa Nayu, wao ndio walijua kuna madini, wao ndio walioanza na machifu hapa kufanya matambiko ya kimila ya Kigogo, baadaye tena wanakuta eneo hilo lina leseni ya mtu mwingine. Sisi hatukatai, na wala wao hapa kwa wingi wao, Mheshimiwa Waziri, hawakatai kwamba Tanzania ni yetu sote na rasilimali ni zetu sote, lakini kinachowashangaza ni kwamba hata wao basi wenyeji kidogo wana uwezo wa kuwa na leseni. Wanachoomba na wao wazingatiwe katika leseni hizo ili waweze kujiongezea kipato. Hawakatai wananchi hawa kuwa na wageni, kwa sababu Tanzania yetu ni moja. Tena wageni wanapokuja ndivyo maendeleo nayo yanavyozidi kwa kasi. Lakini sasa mgeni anapokuja, si mwenyeji naye apone? Mimi Mheshimiwa Waziri, kama mwakilishi wa wananchi hawa, ninachoomba hawa nao wafikiriwe kupata leseni kwenye maeneo ambayo pia nayo wanaweza wakafanya kazi yao ya kuweza kujipatia kipato. Nina imani mamlaka hayo ni ya kwako, mtoto wetu. Unaweza ukatuona ni namna gani ambavyo hizo leseni zilizokatwa na watu ambao wao hawakufahamu zimekatwaje, tunaweza wakusema tugawane ili nao wenyeji wakapata na kuendelea. Wengi unaowaona hapa ni viongozi wa eneo hili la Dabalo. Sura nyingi nazo ziangalia hapa ni za wenyeji wa hapa. Kuna hapa makatibu tawi wa Chama cha Mapinduzi, kuna wenye viti, kuna wenezi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamejaa hapa ninavyoangalia sura zao. Hata nikisema niwasimamishe, Mheshimiwa Waziri, utawaona wengi sana. Na Mheshimiwa Waziri, hawa ndio wajumbe.
Mimi naitwa Elibariki Pallangyo. Mimi kwanza, cha kwanza kabisa nashukuru kwanza mbunge kuzungumzia habari ya mwananchi kama vile kunyanyasika. Ni kweli kwamba tumenyanyasika kwa muda mrefu. Kwanza niseme tu kwamba tumeanzia Kitwai kufukuzwa na bwana mmoja anaitwa Mwarabu ambaye kwa sasa yuko WB. Tumetoka Kitwai baada ya kufukuzwa, tumekuja Lairero, kuna sehemu tulikuwa tunajiokotea visenti 5,000 kwa kilo za kwatsi. Mwarabu akaja akazoea akazuia pale. Tena tukawa hatuna nguvu tena. Sasa tukawa tukatafuta tena dhahabu kwa nyuma ya mlima kule, badala yeye haja achimbe kwatsi, kaweka kibanda pale na mlinzi. Sisi hatuna chochote cha kuangalia tena familia. Badala ya kuja kuchimba kwatsi kule, akazunguka tena mlima nyuma, akatuwekea tena mgomo. Tena baada ya tena amekuja WB, amekuja tena ametuwekea mgomo. Sasa ndugu waziri, mimi langu moja tu kwamba naomba utusaidie kwa hilo, ili na sisi tukiweza kuanzisha jambo kama wananchi wadogo wanyonge, tuweze kunamna namna gani tunatetewa.
Tumepata shida sana kwa ajili ya kupata leseni. Sisi tulikuwa tunagundua kila sehemu, lakini tukitaka kufuatilia utaratibu wa leseni tunakuta mwingine ameshapata. Kwa unyenyekevu tunaondoka na kusogea sehemu nyingine, tunagundua tena. Lakini kwa sababu sisi hatujajua madini na utaratibu mzuri, tukianza kufuatilia tukirudi tunakuta leseni ya mtu mwingine. Lakini leo kwa ujio wa waziri Ninaomba hili eneo ambalo tumeligundua tuweze kupatiwa sisi kama wachimbaji wadogo wadogo tuweze kuendesha.
Kwa majina naitwa Omari Idi Kiguna, mwenyekiti wa kijiji cha Dabalo. Nami naomba kuwasilisha hoja wangu mbele ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe sana. Kiukweli eneo la Nayu lina rasilimali kubwa ambazo zinaweza kuwasaidia Watanzania. Sasa basi, ikiwa kama sehemu zote hizi ziko na leseni za watu, maana huu mlima ukitoka hapa ni mlima wote huu. Sasa wananchi wawatumie katika kuyatumia hizo rasilimali, tusiangalie watu wenye uwezo peke yao, tuangalie na watu wadogo. Sasa leo hii ikiwa kama wananchi hawa wameenda sehemu, wamegundua sehemu, lakini baadaye unaweza kukuta mtu inawezekana kweli alishakata eneo hajalitumia, basi eneo ambalo limepatikana kwa watu hao, mimi naomba sana Mheshimiwa Waziri, eneo hili la wachimbaji wadogo wafuate taratibu za leseni, wapewe nao hao ili waendeleze shughuli zao za uchimbaji, ili tutengeneze mazingira ya wananchi wetu walio wanyonge. Tukimpa kila siku mtu mwenye nguvu, mwisho wa siku wanyonge watakosa sehemu ya kupatia riziki.
Jina naitwa Saleh Yahya Mohamed, ndio mmiliki wa leseni ya uchimbaji wa dhahabu. Ndio mmiliki wa leseni ya Nayu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kufanya kazi na wachimbaji wote, hatuchagui nani.
Endelea kuongea, malizia, endelea kuongea.
Matarajio yetu ni kufanya kazi na wachimbaji wote na wenye makrasha wote na mwalo wote, ila wafuate taratibu za sheria ya madini.
Wewe maliza tu, wewe maliza.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote na hatujawahi kumnyanyasa mtu yoyote, hayo ni maneno tu.
Wizara ya Madini kazi yake ya kwanza ni kutoa leseni, na leseni zinatolewa kwa namna ngapi? Mbili. Aina ya kwanza ni mtu unaingia kwenye mtandao. Sasa nikisema mtandao hapa wagogo wangu wengi na waacha nje. Yaani unaweza ukakaa hapo na kompyuta yako ukaomba leseni Ruvuma na ukapata ukiwa hapa bila kujali umekwenda. Na sheria ya leseni inasema anayeingiza maombi wa kwanza unamhudumia wa kwanza. Halafu kuna aina ya pili. Kama wewe unaona eneo hili lina madini, hatua yako ya kwanza usiwe na haraka ya kuchimba. Huna mtandao, afisa madini yupo, wewe omba, ninaomba eneo hapa, halafu chukua coordinate wa kuchukulie. Ukishakumaliza kwa fomu yako hiyo, una hadhi sawa na yule aliyeingiza maombi kwenye mtandao. Watakapokuja watu wengine kuomba, watakuta ombi lako liko juu. Hakuna mtu atapewa leseni ukaondolewa wewe. Sasa kilichotokea hapa ni nini, Mheshimiwa Deo? Hapa wanapochimba leo sio palipoanzia. Uongo kweli? Kuna mahali mlianzia, mnapafahamu pale. Wakati mnaanza, afisa madini akaja akasema eneo hili tusitoe leseni isipokuwa wale waliokuwepo pale wapewe leseni. Eneo hilo likabaki, hakupewa mtu mwingine leseni. Wakatokea wenzenu wakaomba watu wa Chamwino na wao kwa ajili ya kupewa. Baadaye dhahabu ikahama, wao wanasema ikahama, wakahamia kule juu. Walivyoenda kule juu, kuna mwingine akawa amekwisha kuomba. Hapa hakuna anayeshinda, hapa wote tunatakiwa tupate. Wewe upate na mwingine apate, na huo ndio ungwana. Na hili moja nataka niwaeleze. Nimemsikia hapa mzee Pallangyo anataja neno Mwarabu. Mwarabu katufukuza wapi? Kwanza msitumie neno rangi ya mtu, ni ubaguzi, kwa sababu hata Pallangyo kwa jina hilo sio Mgogo. Tukienda na sura hiyo, Wagogo wenyewe watasema tulibaha, tulibabaha baha, sisi wa hapa hapa. Unasemaje kwa Kigogo ndio? Wabaha. Mzee Pallangyo, kuna mgogo, kuna msemo wa Kigogo unasema hivi, ukienda porini kukata kuni uwe na akili mbili, ya shoka na mikono yako, nemero na maoko. Ikitokea shoka imeharibika, tumia mikono urudi na kuni, si ndio kinachohitajika?
Sasa na nyie mkianza kuzungumza Mwarabu, tutakuwa tunabagua watu wengine. Mimi kwetu nilikozaliwa, wamekuja watu kutoka Marekani wanachimba, wamepewa leseni na serikali. Hatujasema wazungu hao watoke. Mkifanya hivyo mtakosea. Ndio maana mbunge amesema mgeni njoo, wenyeji tupone, sio mgeni aje tunyanyasike. Hilo ndo hatutaki, si ndio? Mmenielewa ndugu zangu? Nilitaka nianze na huo msingi. Mimi napenda kusema ukweli, anayeumia aumie, lakini lazima niwaambie ukweli, kwa sababu mwisho wa siku wote ni Watanzania, tuko kwenye nchi hii. Sasa eneo lote hili Mheshimiwa mbunge lina leseni 16. Leseni 8 zinamilikiwa na wenyeji wa hapa, aidha mtu mmoja mmoja au makundi. Leseni 8 zinamilikiwa na huyu bwana unaitwa nani bwana? Salehe na wenzake. Lakini mahali kunakotokea dhahabu, wachimbaji wana kawaida ya kuacha maeneo mengine na kwenda hapo tu kuliko na dhahabu, huku maeneo mengine ya leseni hayatazungumzwa. Ndio maana hapa hamwezi kuona mtu anazungumza leseni 8 zinazomilikiwa na wagogo wa kawaida, wanyaugogo wa hapa hapa. Hauwezi kuona mtu anazungumza. Atakuja kusema siku tukipata dhahabu pale. Hata hapo mnapogombea leo, kesho dhahabu ikiisha ikapatikana eneo jingine, huyu uarabu wake utakuwa hauna dhambi tena. Ataonekana acheni aendelee, tutaenda mahali pengine. Ndivyo ulivyo uchimbaji. Ukishangaa ni kwa sababu hujawahi kuishi nao. Wachimbaji wako hivyo hivyo. Kukitokea dhahabu, huyo aliyepo lazima asemwe, lazima wazungumze, tupate maslahi kwa pamoja. Sasa mimi kama waziri wa madini, kazi yangu ni kumlinda mwekezaji, kazi yangu ni kuwalinda wananchi. Tunawalinda wote wawili, kwamba utakapochimba hapa utaenda kuchenjua wapi, na baada ya kuchimba msitu ule utabaki kuwa salama. Mmemsikia mzee Waru hapa amesema msitu huu unatakiwa kubaki hivi ulivyo, uwe kivutio cha utalii. Tukiruhusu watu wachimbe bila kufuata utaratibu, msitu huo utaisha. Ukiisha watu watatushangaa. Kwa hiyo cha kwanza ni lazima tutafute EIA. EIA inatengenezwa na anaitwa nini? Mamlaka ya Mazingira, NEMC, au mtaalamu mshauri aliyethibitishwa na NEMC kwa ajili ya kututengenezea EIA. Tukimaliza kupata EIA, TFS, na wewe tengeneza tozo zako, waruhusu watu wafanye kazi, simamia utaratibu. Basi ule utaratibu wa kuwaondoa watu kila wanakopata tunawaondoa, hapana, twende polepole ili watu hao waweze kujitibu matatizo walionayo. Hawa watu wanahitaji hela kila siku asubuhi hadi jioni. Kazi yetu ni kuwasaidia waweze kupata maeneo hayo. La tatu, mwenye leseni, wewe ni mtu mzima, umesikia maneno ya watu, unahitaji mahusiano mazuri na wachimbaji wenzako na wanakijiji. Mahusiano hayo huyatengenezi kwa sababu tu umesimama umevaa t-shirt nzuri, hapana. Lazima wakuone na wewe una maana kwao. Ni kweli una leseni, lakini leseni hiyo ili uichimbe unahitaji mahusiano. Mimi nimemwelekeza hapa RMO na huyo mwenye leseni, tutafute eneo kwenye hayo maeneo ambako kuna leseni, tukate leseni tena, kwa sababu mimi najua ziko leseni 8 wamepewa wenyeji, lakini hawaziendelezi. Tukate leseni nyingine 2 kutoka pale, tuwapatie watu wa hapa waweze kuchimba na wao wapate manufaa. La mwisho, ili nikakae, nimeambiwa mkichimba pale mwenye leseni anapata 30%, kwamba kwenye mifuko 10 anachukua mifuko 3. Uongo kweli? Utaratibu huo na wenyewe hapana. Ni kweli mwenye leseni ana wajibu wa kulipwa, lakini sio 30%. Mmenielewa jamani? Huyu mwenye leseni yeye anapaswa alipwe, halafu kuwe na kiasi fulani kinakuja kwenye serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji waandae utaratibu, mkurugenzi wasimamie, kwa sababu mimi na uzoefu, serikali ya kijiji nao wakiwa na hela wanagombana, mwenyekiti anakuwa mbaya, wanatokea kina Karomonchocho wanamwambia, unamwona mwenyekiti zamani alikuwa na weusi umepauka, siku hizi anang'aa. Baadaye mwenyekiti huyo anachukiwa. 20% mifuko miwili tu iende kwa mwenye leseni, na mfuko mwingine unaobaki abaki nao mchimbaji, kwa sababu yeye ndo anayetumia nguvu zake na ndio anayetumia akili yake na ndio anayefikia mawe. Na hilo jambo halina mjadala. Kama kuna mgao haujatokea kuanzia sasa hivi nikitoka hapa, asipewe mifuko mitatu, apewe miwili, mingine ibaki kwa wachimbaji.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.